Ni nini ingine mnataka kusikia?
You know, Diana is a content creator, so she is very spontaneous, she's very random. So we saw later when people were calling and all that, then I think she pulled down the video. But mine is to just pray for the schools and encourage the young people that at the end of the day, we have a future to protect.
So Bahati saizi, Bahati mzee bwana ya Diana amekuja akaverify kila kitu na akaelezea vizuri venye simu zilipigwa na simu yenyewe walipigiwa hata kutoka kwa shule yenyewe ikawawarn, ikaambia Diana mara moja shukisha hizo video.
This life, hautaingia hii dunia na mtu. You came in alone and you will live alone. The choices you make today. So I have a child who caused fire, and this other parent has a child who has died. We'll never see this child again. These are two different parents with trauma. Trauma of never seeing a child again, and trauma of the child will forever be in jail. Forever. Because you were part, hata kama sio ulilight, you were part of that.
Unajua the reason why hii mambo yote inatendeka na watu walikuwa wanashindwa kwa nini Diana anashukisha hizi video, na nikawaambia pale hii kesi ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa ni hatari, kwa sababu saizi venye tunaongea huyu Morgan hana uwezo ya kurudi kwa hiyo shule ya Lenana Boys High School kwa sababu ya hali ya hatari ya maisha yake. Kwa sababu ya hali ya hatari maisha yake, mtu yeyote ashawahi boarding school anajua ni nini najaribu kumaanisha, ni picha gani najaribu kuileta pale, because this boy ataenda pale abuliwe, this boy ataenda pale afanyiwe vitu zingine za maajabu, atakuwa anaambiwa pale na vijana, wewe na wewe ni nini ulienda kuambia mama yako? Atakuwa anachongolewa pale mbele ya vijana wengine, wakimchongoa, wakimtusi, wakimpiga na wakimuhujumu pale vibaya sana. Na hiyo ndio kitu Diana hakujua. Na Diana hakuona hiyo. Yes, tunakubali Diana alikosea. Na hata yeye mwenyewe amekubali amekosea. Mpaka saizi ameshindwa kukuja kuapologize, ameshindwa venye ataelezea watu. Ukiangalia post yake enye ameposti jana, enye ameposti jana kwa mtandao yake ya pale Instagram, amekuja akaposti pale akaandika tu kitu yenye only the legend can understand, akisema, akaposti picha ya Morgan na akaandika pale tumetoka mbali. Hii ni kwa sababu ya fujo na vurumai yenye iko kwa hiyo nyumba saizi. Mumemsikia Bahati mwenyewe akisema yeye hata hakuwa anajua. Yeye alistukia tu mtandao, masimu anapigiwa nini nini, ndo anastuka, haya ni nini hii Diana amepiga? Kwa sababu Diana alifanya juu ya content. Diana alifanya juu ya content. Guys, wacha niwaambie, hii boarding school iko na shida moja kubwa sana. Na huyu mtoto wakati atarudi pale, huyu mtoto Morgan wakati atarudi hiyo shule, mambo anaweza pitia kwa hiyo shule si rahisi hata kidogo. Si ati ni walimu watamunini, si ati ni walimu watakuwa wanamfanyia watakuwa wanamtendea mabaya, ni wanafunzi wale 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 the criminal wenye walifanya hiyo makosa ndo watakuja kufanya. Na that's why unasikia hata Diana mwenyewe, yes, Diana ni mzuri, ukimsikiza vizuri kwa hiyo maongezi yake yenye alikuwa anaongea na Morgan, Na kupeleka polepole uelewe ni nini inaendelea. Kwa hiyo maongezi yenye alikuwa anaongea na Morgan, ukisikiza Diana kuna point alikuwa anasema mapoint mzuri sana, part kubwa ni ya point, tukilive apart the point yenye Morgan alikuja akaanza kumpea story ya what really happened pale kwa Lenana School. Unaona? Tukitoa hiyo part tuiweke kando, tuseme okay, hii ya makosa wacha tuivute, tuweke mahali Diana alikuwa anaongea. Diana alikuwa anatoa a very good advice not only to Morgan but also to other watoto wengine wenye wako pale nje, wenye wako shule na wako mahali kwingine, kwa sababu Diana alikuwa anajaribu kuambia Morgan aje, alikuwa anajaribu kupea Morgan picha ya wale watoto wenye wamechoma shule pale nini pale Utumishi. Akamwambia, can you imagine, mimi saizi ni mzazi wako, niko hapa, nipigiwe simu nakuja shule, makosa imefanyika kwa shule, nakuja nikidhani uko hatarini, nakuja napata either wewe ni mmoja ya wale watoto wenye wamekufa ama wewe ni mmoja ya wale watoto wenye wamesababisha moto. So hao wazazi wawili watasikia uchungu kiasi gani? So ukisikiza hizo advice zenye alikuwa anajaribu kutoa pale hivyo, si ati hata alikuwa, hata ukijua ukisikiza vizuri hapo, si ati alikuwa anaambia Morgan peke yake. Diana alikuwa anatoa advice tuseme kwa dunia mzima.
I wish you guys would understand. But understanding comes from sisi wazazi wote Ongeleshe huyu, mimi nikuongeleshe huyu, ongeleshe mwingine, huyu ongeleshe mwingine. You have to make proper decisions in school, Morgan. Do you understand? Yeah. You need to make proper decisions. I'm not even joking about it. You need to know this is the direction I'm taking. This is the right direction. You cannot be swayed away by a group who wants to riot and who are feeling bad because they cannot dance with girls because of entertainment. Did you go to school to be entertained? Do you get what I'm saying?
Yeah.
Anyway, I don't want to lecture you, Morgan, but I don't know if you've seen the pain. Sasa hii ni masomo imeachishwa. These are damages in school. We have to make sure either one way or another the school comes back to order in the quickest time possible. Not me, not Nini, but it has to be a collective responsibility.
Hapo naye aliongea point ya maana sana. Hapo alibonga point ya muhimu sana huyu mama. Makosa tu mali ilifanyika ni hata yeye mwenyewe hakukuwa anatarajia kuna information Morgan anajua. Unaona? Hakuwa anajua kuna information Morgan anajua kwa sababu yeye alikuwa anajua the day hiyo mambo ilikuwa inatendeka kwa Lenana School, Morgan alikuwa ameenda nini? Walikuwa wameenda the prefect tour. So alikuwa sure na alikuwa 100% sure hizi swali hata nikiuliza Morgan, Morgan ana link yoyote, ana information yoyote ya strike, ana information yoyote ni nani alipiga mwalimu mawe akampasua, ana information yoyote ni nani alisukuma mwalimu kutoka kwa gorofa, mwalimu akaanguka akavunjika miguu na mikono. Unaona? Alikuwa ako sure Morgan hana information yoyote ni vijana wagani walihusika main. So yeye alikuja akajipata, ikampata off guard. Ikampata tu off guard, na tunajua vizuri Diana huwa ajiedit video. So hii makosa hata director ndo alikosea zaidi, alifaa aende aulize Diana, na kuna hii part nasikia Morgan amesema hii na hii na hii na hii na hii. Hii information huoni kama iko very strong, tuitoe, tuache hii part tu, umempea advice, tuiache hiyo. Unaona? Ama tuirudie, tui-re-edit. Morgan akuwa anaelezea hapa nini? Akuwa anaelezea watu at least yeye ni kama hajui anything. Unaona? Kitu kama hiyo. But huyu director ya Bahati pia na yeye amefanya makosa. Huyu director wa Diana B pia na yeye ako kwa makosa, na ndo ameletea Diana hii mashida zote, kwa sababu saa hizi wacha niwaambie guys, si ati mambo imetulia, si ati tuseme ati Bahati Diana amevuta hizo video imefanya kila kitu ikaenda shwari. Hapana, mambo ni mbaya, mambo tena ni mabaya tena zaidi. My name is Biggie hapa hivi ndani ya Biggy TV, na kama kawaida, if you like this type of content, weka maoni yako pale kwa comment section, sawa sawa. So hii mambo bado ni mbaya zaidi, kwa sababu huyu mtoto hiyo shule haruhusiwi kurudi. Hiyo shule haruhusiwi kurudi, na si ati natoa uchochezi, si ati natoa nini nyingine. Huyu mtoto atakuwa traumatized zaidi kwa hiyo shule, unless tu aombe Mungu hiyo video au watoto wenzao hawakuiona wa Lenana School, kwa sababu kama waliiona italeta shida sana kwa hiyo shule. Sisi tunajua boarding school, mimi nimesomea boarding school, najua ujinga inakuanga kwa hizo mashule. Utalindwa na walimu mchana, lakini ukiingia kwa hiyo dom utafanyiwa maneno yenye hata wewe mwenyewe hautatoka kuongea kwa hao walimu, uende wastaki. Hautatoka. Hautatoka pale, kwa sababu hawa vijana pale, kuna watu wanakuanga pale wako shule, lakini ni magaidi tupu wamejaa pale. Ni mtu ajelelewa kwa nidhamu, ni mtu ako pale, hata wengine wanakuanga wamebeba masilaha kwa hizo maklasi. Ndio maana unaona saizi Diana mwenyewe mpaka amechanganyikiwa, anaona wacha ni apologize kwa Morgan because this is gone too much. Hii mambo ya content creation imemletea shida mpaka kwa mtoto yake. Saizi anashindwa sasa, ni mtoto atamhamisha shule ama atamrudisha kwa the same school, na huyo mtoto akirudi shule yenyewe ako na wasiwasi, huyu mtoto maisha yake kwa shule atakuwa safe aje? Makosa ishafanyika. DCI ndo hao wanainda huyu mtoto in the same time, kwa sababu kuvuta video haijazuia DCI kuenda na kufuatilia Morgan, because according to the statement Morgan has an information. So kumaanisha DCI waachilie Morgan saizi. DCI hawataachilia Morgan saizi. That's why unaona Diana amekuja kuomba Morgan msamaha because anaona hata na yeye amefail mahali, amekosea Morgan for the first time. Mtoto mwenye ameishi kumdefense akisema mtu yoyote akiwahi tu fanyia Morgan mabaya, yeye atadeal naye proper.
So ime happen yeye mwenyewe amekuja akafanyia mtoto mabaya, akaweka mtoto kwa mikononi enye hakuwahi tarajia mtoto wake ataenda kukalishwa hivi chini na madetective ati wanamuoji atoe information enye anajua. Na ndo mpaka saizi watu wanaulizana, ndo mpaka saizi imeibua maswali mengi wakisema sasa itabidi basi hizi ma boarding school zote zifungwe, kila mzazi akaenge na mtoto yake nyumbani. Do you think hiyo itakuwa the good solution ya boarding school zote Kenya sasa ziamue zitupiliwe mbali, waseme hakuna boarding school ina exist sasa? Hao watoto wakuwa wanakaa na wazazi wao, wakuwa wanakuja day school wanarudi nyumbani, wanakuja shule wanarudi nyumbani, wanakuja shule wanarudi nyumbani, na ili hali kuna ule mzazi pia, hawa watoto wakikaa nyumbani ni more headache. Hata afadhali afanyenge makosa huko shule, aitiwange tu mtoto amefanya makosa apigwe ishe. Sababu si wazazi wote pia wako tayari kukaa na hao watoto nyumbani. Kuna wazazi hao watoto wamewashinda mpaka nyumbani kwenyewe.